Ndio unavaaje hivyo sasa? Yaani hivyo ndio unavaaje? Unamtamanisha nani yani hapa? Nimekufa jana tu leo unavaa kanga moja unajipitisha pitisha. Ngwe ngwe. Yaani kweli nilioa malaya.
Kama unaweza mtie kamba mwanamke kujiamini.
Ha! Yaani jana nimekufa leo unaimba kama unaweza mwanamke kujiamini huko unasugua gaga. Huyu mwanamke alikuwa anipendi mimi. Yaani kweli kufa ujue maadui zako. Yaani siku moja baada ya kufa mke wangu wa ndoa kabisa anakaa kuimba taarabu akiwa amevaa kangamoko. Mtihani. Haya, kijibu upele huyo. Anataka aseme nini mpuzi?
Wacha wewe. Hujiamini eh?
Za asubuhi shemeji.
Ah. Hapo ndo umeharibu sasa. Shemeji vipi tena?
Sasa wewe shemeji yake?
Mimi wewe nishakulisi.
Ah, kudadeki.
Yaani wewe mimi ni mke wangu sasa.
Ah.
Eh.
Yaani udogo nimuona huyu tabia zake tangu niko hai. Yaani kabla sijafa nimuona huyu.
Kwa ulikuwa mke wa kakaangu. Eh, wewe ni mke wangu kuanzia sasa.
Sasa mke wako vipi wakati mimi ndo nilimuoa huyu?
Eh, kwa sababu kakaangu amefariki. Kwa mimi ndo nalisi. Na lazima nilisi.
Udogo nitakuja nipige niue huyu.
Au unasemaje katika hilo?
Hiyo nzuri shemeji.
Ha, yaani naye kinacheka cheka eti kijana mke kimalaya, kwani nilioa malaya kudadeki.
Sasa hapo kuna kidogo kimepungua. Hiyo sawa, unatakiwa izungumzie hiyo sawa. Yaani umekubali.
Ah. Ah. Kweli kufa ujionee mambo.
Twende.
Nzuri.
Wacha we.
Eti hiyo sa
Safi. Sasa sikiliza nikwambie. Baada ya siku mbili tatu hivi utalala na mimi.
una adabu wewe.
Niko ndani. Ndani.
Vipi?
Mama, hii plani hatutoboi. Mama, tubadilishe plani mama. Ah! Mwanao ataniua, kanitia bonge la mkofi mamangu.
Pole mwanangu, pole. Inatakiwa tumvumilie kwa kila jambo. Shida yetu tu sisi abadilike, maana hiyo ndio dawa na atabadilika tu.
Hospitali mama tufiki. Sikia nikwambie mamangu. Kwa hiyo maneno unaenda nao, ah, hatutoboi.
Sasa wewe si wa kiume mwanangu, unatakiwa uyavumilie yote haya.
Mama, sasa vumilia hata kama mtu wa kiume, ndio mkofi ule. Na hapo mimi jue mimi ni mwanaume. Laiti ungekuwa wewe mamangu, ungeshatoa siri. Nakwambia hivyo.
Basi mimi naenda gengeni, naenda kutafuta vitu vya kuja kupika hapa.
Aya, Chapombe huyo anakuja, maigizo yaanze.
Twende nalo.
Na njaa kweli hapa.
Mimi naona hili zoezi alitupa mama nani litatushinda.
Ila mume wangu, rafiki yako kafa kifo kibaya, yaani mpaka namuonea huruma. Wameshindwa kumwekea hata matanga.
Nikajua.
Hey!
Nzi,
Ah, hizo wanasumbua. Sio wanatoka wapi saizi mchana?
Nzi gani bwana? Mimi bwana sioni nzi hapa.
nilikwambia chakula tulie ndani, nje nzi. Unaona sasa madhara yake.
Kimfuata upepo.
Tunaumizana tu.
Hapa naona kuna upepo saizi. Hapo unaweza kaingia kwenye ugali.
Ah.
Ah. Kula mama.
Huyu jamaa huyu mchoyo huyu. Alafu uchoyo wake huyu upo kwenye nafsi huyu inaonekana huyu. Ananyima mpaka maiti huyu.
Kwa hiyo ndio ameshindwa kuweka matanga, kisa kabakwa.
Wewe naye nini kabakwa kabakwa? Kama mlikuwa mnasamini singenipa chakula mnajitena nili huko.
Bora tu angemuua kuliko kumbaka. Mimi ndio imeniuma.
Kabakwa nini muda wote masuala kabakwa kabakwa? Hii michizi ni mafala.
Kuba kwa alijitakia mwenyewe. Unalewa, unalewa, unalewa. Unakosa kazi za kufanya.
Ugali naona ushakuwa moto. Hapa niende kwenye banda la chipsi. Nikifika pale kwenye banda la chipsi nachota chipsi, najua hawanioni, natia na mayai, nikishatia na mayai, natia na kipaji cha kuku, nachukua na soda kwa pembeni nakaa nakula. Ndo la kwa maiti watu wanakuwa hawakuoni.
Nenda ukapigwe.
Ah. Kwani wananisikia? Wa Mabuga? Anisikie, huyu atakuwa na majini huyu. Na majini yake atakuwa wachoyo, ndio maana alikuwa anamkataza kataza kula. Hataki kula na maiti. Hebu ngoja nijaribu tena kwanza. Ah, kubaba yake.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa Mama Ngairo. Sasa nahisi nimekosea mtaa.
Yaani unaniona?
Eh.